Nadhani tatizo kubwa ilikuwa ni uchovu. Watu wametoka kwenye safari ya Algeria. Jana tumefika saa 9 usiku, kuingia hotelini saa 10. Nikidhani ulikuwa muda mdogo sana. Nikidhani kipindi cha kwanza tulikuwa hatuna ile sharpness ya mwili, sharpness ya mind ya kufanya maamuzi mbio mbio, pia hata sharpness ya kureact wakati tuna mpira wala hatuna mpira. Na tulikuwa tunategemea kama mechi itakuwa ngumu sana kipindi cha kwanza wala dakika za mwanzo juu ya lakini watu wakishaanza kuingia kwenye mchezo, nikidhani pia na substitution za kuleta wachezaji wenye wana experience wanaweza wakadeal na space ndogo ndogo zenye tulikuwa tunapata, ikatupatia kusawazisha.
Kwanza na wachezaji ambao hawakuwa na experience au pengine kutowaona uwanjani mara kadhaa, tukaona kina Johora ndani, Bryson, pengine ilikuwa ni mbinu kwa kiufundi.
Ni juu ni watu wenye hawajacheza, ni kusema kama wengine wamecheza wakasafiri. Sasa tulikuwa tunataka tutie wale watu wenye wangali na nguvu hawajatumika sana, na pia tunajua kama mwisho tunaweza tukaongeza nguvu na wengine.
Mechi ijayo unapambana na Prison, matarajio ni nini sasa?
Matarajio mimi naweza kukuhakikishia kama mechi ya kufuata itakuwa very different na hii mechi. Tutakuwa tumepata muda wa kupumzika, tutakuwa tumepata muda wa kufanya mazoezi. Tokea Jumamosi tumecheza kule Algeria, hatujafanya mazoezi mpaka tumecheza mechi ya leo, na naamini kama performance ya yetu mechi ya kufuata mtaona kama itakuwa very different. Asante.